Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Blue Monday, Jumatatu, kumekucha, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, Jumatatu karibu kabisa hapa, Jumatatu njema leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti yetu kama kawaida, kama ada, basi asubuhi na mapema mimi nakwenda kuletea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, asubuhi njema kabisa hii ni kunyambulie ujue nini kilicho tokea nchini Tanzania katika magazeti yetu haya hapa. Basi tuanze na magazeti ya michezo. Ni Mwanaspoti kama kawaida yake, wanakuambia kwa huyu Chama ise mjipange bwana. VPL leo Jumatatu ni Gwambina pamoja na Azam saa 10 jioni. Yanga hadi raha bwana yafuata kifaa Nigeria, anakwambia Sapong Tuisila wainyosha Ruvu, anakwambia ni fundi aliyemfunika Mkude, anakwambia Uhondo Miss Tanzania ni hivi, anakwambia Namungo kama Zari Afrika, Bruno kulipwa kibosi Man United. Ukurasa wa nyuma anakwambia Zaha Benteke wapeleka maafa EPL. Vunja anakwambia benki Bruno kulipwa kibosi Man United. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakwambia mazuri nilijua siasa ina mitihani. EU Uingereza wakutana, anakwambia kujadili biashara baada ya Brexit. Anakwambia uamuzi ACT Wazalendo bara, wanakwambia wanuna, anakwambia Zanzibar washangilia. Pia anakwambia ni baada ya chama hicho kuridhia, anakwambia serikali ya umoja wa kimataifa Zanzibar chaweka kiporo jina la atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais. Anakwambia kuondoka kwa Dr. Kigwangalla kuingia kwa Profesa Mkenda. Anakwambia watu wasiopata choo hatarini kupata saratani ya utumbo mpana. Pia anakwambia mawakili wamlilia Jaji Nsekela. Pia anakwambia wadau walichambua baraza la mawaziri la Magufuli. Ukurasa wa nyuma anakwambia Mwadui FC inazidi kuzama, HF bado inateseka, mbinu anakwambia zimeibeba Simba Sport Club nyumbani. Gazeti la Habari Leo anakwambia Rais Magufuli amlilia jaji mstaafu, barabara za lami anakwambia kupandwa mchikichi, anakwambia wasomi baraza limebeba matumaini, mawaziri wateule watoa neno. Anakwambia serikali yaingilia kati kupanda bei ya mafuta ya kupikia. Maalim Seif aridhia serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Kikwete anogesha UDSM marathon, Sven anza kuiwinda Platinum. Pia anakuambia Rose Manfere ndiye Miss Manfere ndiye Miss Tanzania 2020 na Mungo kwa raha zake Afrika. Gazeti la Tanzania wao wanakuambia Maalim Seif Manzuri watajwa serikali ya Dr. Mwinyi ni baada ya kamati kuu ya ACT Wazalendo kuridhia wabunge wawakilishi madiwani kwenda kuapishwa. Mwanzo mwisho mama alivyojifungua kuku huko Kigoma. Anakuambia Jaji Nsekela afariki. Pia anakuambia wadau wachambua baraza jipya la mawaziri. Ni habari ya kushangaza na ya kutisha na ya kushtua, mama alivyojifungua kuku huko Kigoma. Ni hatari. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Rihanna na AS anakuambia SP anakuambia Rock mapenzi linakolea. Mo anakuambia mapambano yanaendelea. Mtibwa Sugar kicheko JKT. Sawa sawa. Nipashe wanatupasha kwamba mapacha watatu Mbeya wapewa jina la Magufuli, Samia pamoja na Majaliwa. Wanawake wadaiwa kukutwa na kuku mwenye kizazi. Kukutwa na kuku kwenye kizazi. Anakuambia ACT Wazalendo yaridhia SUK. Anakuambia kupeleka jina la makamu wa kwanza Msigwa awageukia kina Mdee. Pia anakuambia wanafunzi wagundua chumvi kukabili aleji. Wanaharakati wasomi anakuambia waguswa baraza jipya, bei ya mafuta ya kula ya paa. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Namungo FC kwa wasu Wa Sudani tena. Pia anakuambia Pateau anakuambia injini muhimu sana. Gazeti la Jiji anakuambia jaji mstaafu Nsekela yeye amefariki. ACT Wazalendo sasa rasmi SUK Zanzibar. Baraza la mawaziri anakuambia ni uteuzi wenye tija. Anakuambia Magufuli apongezwa. Anakuambia wasomi waeleza uwezo na sifa za wateule wote. Anakuambia tuombee wateule wote na kuwapa ushirikiano. Mabilionea Japani wavutiwa kuwekeza Tanzania. Majaliwa hospitali ya Uhuru ianze huduma Disemba 20. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Klopp aipa ubingwa Chelsea, kiungo mpya Simba achimba mkwara. Anakuambia Kafu yafuta mechi ya Real Labad na Mungo huko. Jamvi la Habari wanakuambia ACT Wazalendo watambua uchaguzi Zanzibar. Anakuambia hapa Majaliwa uso kwa uso na mawakala wa saruji leo hii. Jamvi la Habari ndio mabingwa wapya wa TFF Media Day. Anakuambia taifa lina umeme wa kutosheleza viwanda vyote nchini. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Kaduguda utani wa jadi wa Simba na Yanga bado upo. Baada ya miaka 28 mchezaji anaweza kwenda China au maeneo haya. Mpenzi mtazamaji, basi gazeti la Uhuru lenyewe linatuambia watalii 37 kutoka klabu ya mabilionea watua nchini kutalii mikutano ya mafunzo. ACT Wazalendo waikubali serikali ya Dr. Mwinyi. Wanakuambia hapo wasomi wanasiasa wakunwa uteuzi baraza la mawaziri. Sekta ya madini nchini yazidi kung'aa kimataifa. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Mo ampa sharti Sven. Anakuambia mechi ya Al-Ratiba na Mungu yafutwa. Anakuambia Lwandamina, anakuambia ahidi makubwa. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo ndio tulikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu, Blue Monday kabisa hii tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, magazeti kama unavyoona tulikuwa nayo mengi kabisa. Tulikuwa na Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia Majaliwa uso kwa uso leo na mawakala wa saruji. Katika gazeti jingine la Jiji wako nakuambia ACT Wazalendo sasa rasmi serikali hiyo hapo ya Zanzibar. Uteuzi baraza la mawaziri ni uteuzi wenye tija. Magufuli apongezwa kabisa. Wenyewe Nipashe wako nakuambia ACT Wazalendo ndo Wazalendo yaridhia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kupelekwa jina la makamu wa kwanza. Na Mtanzania wenyewe wanakuambia Maalim Seif mazuri watajwa serikali ya Dr. Mwinyi. Na hii habari nakwambia mwanzo mwisho, mama alivyojifungua kuku Kigoma huko. Ni habari ya kusikitisha na ya kutisha ya kushangaza. Wasomi, baraza limebeba matumaini. Mawaziri wateule watoa neno. Umeona bwana, Mwananchi na wenyewe wanakuambia uamuzi wa ACT Wazalendo bora Manuna Zanzibar washangilia. Bara huko Manuna yani bara wamenuna, Zanzibar wanashangilia. Huyu ni Mwananchi ndio alikuwa anatuambia hivyo. Na katika michezo basi tuko na huyu hapa mwana spoti, unakwambia kwa huyu Chama aisee, mjipange. Yanga hadi raha, wanakwambia yafuata kifaa Nigeria huko. Mpenzi mtazamaji, basi asante sana na Amka na BBC hii hapo chini, unaweza ukabonyeza na ukaendelea kupata habari za ulimwengu.